Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyihil amin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha al-ikhwa al-kiram al-afadhil, leo tukiwa katika siku ya 13 katika masiku matukufu ya mwezi wa Ramadhan mwaka 1446 Hijria, tukiwa ndani ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala, Masjid Rahma Bakarani, katika muhadhara wa pili katika kusoma na kusherehesha kitabu Al-Qawaidul Arba cha Sheikh al-Islam Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullahu ta'ala. Mwanachuoni huyu ambaye kazi yake ni kubwa na kazi yake imefaulu sana katika janib ya aqida, ingawa ametunga katika nyanja nyingine. Amekuja huyu imam kama tulivyosema, wakati ambao kuna ulama wanachuoni wengi, wengine wametunga katika janib ya fiqh al-Islami, madhahib zipo, wengine katika masala ya tafsir, wengine tarikh na wengine lugha ya Kiarabu, nahau, balagha, sarf na mengineyo. Lakini huyu mwanachuoni alitunga katika nyanja ambayo kulikuwa na haja wakati huo, na haja yake ilikuwa ni haja ya tauhid, wakati watu wamesahau nyanja ya tauhid, na huyu mwanachuoni akatunga vitabu tofauti tofauti na kushughulikia akida ya ahli sunna wal jamaa. Lidhalika, katika muhadhara uliopita tulichukua mukaddima wa mwanachuoni huyu katika kitabu hiki, tukaona namna alivyotuombea dua nyingi na kuonyesha kumbe huyu mwanachuoni hapingi dua, bali yeye anasisitiza dua. Jambo lingine ni kwamba Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, imamu huyu, ikawa wakati wote anahimiza watu kushikamana na tauhid, na mwisho akaomba Allah tabaraka wa taala kumwombea mwenye kusoma kitabu hiki amjalie katika wenye kushukuru wakati anapopewa neema, na amjalie ni mwenye kusubiri wakati atakapopata mtihani, na vile vile ambaye ataingia katika mukhalafa na maasiya, Allah tabaraka wa taala aweze kumjalia afanye istighfar. Leo tutamalizia sehemu iliyobakia katika mukaddima ili tuendelee mbele na kaida ya kwanza. Asema Sheikh rahimahullah, fa idha arafta anna shirka idha khalata al-ibadata afsadaha wa ahbata al-amala. Ukishajua katika maelezo yaliyotangulia kwamba shirki ikiingia ikachanganyikana na ibada, afsadaha, shirki inaharibu ibada, ile ibada inaharibika kwa ajili ya shirki. Wa ahbata al-amala, na vile vile inaporomosha na kuangusha amal, yani hupati thawabu na malipo katika amal ikiwa wewe una sifa ya ushirikina katika amali hiyo au katika akida yako. Wasara sahibuhu min alkhalidina fi nnar, kisha anakuwa mwenye shirki na mwenye sifa hii ni katika wale watakaoketi milele katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Asema Sheikh rahimahullah, arafta, ukifikia hapo utajua anna ahamma ma alaika, kwamba jambo muhimu zaidi kwako wewe Muislam, maarifatu dhalika, ni kulijua hilo. Yani Muislamu katika mambo yote anayajua na maarifa yake katika dini yake ya Kiislamu, jambo kubwa zaidi ni kujua ma huwa tauhid, alafu ajue Ma huwa ashirki, tauhidi ni nini na shirki ni nini? Kwa hivyo Sheikh anasema ni ujue jambo hili kwamba kuna tauhid na uhakika wake ni upi, na shirki uhakika wake ni upi. Kwa sababu ayuha alikhwa, ukifungua Qur'an, kitabu cha Allah tabaraka wa taala, awwalu amrin amara Allahu ibadahu bih, amri ya kwanza katika Qur'an ambayo Allah tabaraka wa taala ameamrisha waja wake ni amri ya tauhid. Ukianza kusoma Qur'an kuanzia suratul Fatiha mpaka umalize uingie suratul Baqara, hakuna aya yoyote iliyokuja kuamrisha Waislamu na waumini jambo lolote. Aya iliyokuja ya kwanza katika maamrisho ni aya ya tauhid, kaulullahi tabaraka wa taala, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hiyo ndiyo aya ya kwanza ambayo ndiyo amri, na amri yenyewe ni ya tauhid. Na katazo la kwanza katika Qur'an, ianza kufungua Qur'ani suratul Fatiha, katazo la kwanza lilokatazwa Muislamu ni annahyu ani shirki. Allah tabaraka wa taala amemkataza shirki kabla hajamkataza madhambi yoyote na makosa yote ambayo tuyajua na mukhalafat. Awwalu nahyin ashirk, kauluhu taala fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimfanyie Allah tabaraka wa taala washirika na ili hali nyinyi mnajua kwamba Allah tabaraka wa taala ni mmoja peke yake. Ndiyo maana Imam hapa anatuambia ukishajua hilo basi uelewe kwamba anna ahamma ma alaika, jambo la muhimu zaidi linalokupasa wewe Muislamu, maarifatu dhalika, ujue tauhidi ni nini na shirki ni nini. Laalla Allaha, huenda Allah tabaraka wa taala ayukhalisaka, atakuokoa min hadhihi shabakati, kutokamana na mtego huu. Allah tabaraka wa taala atakuokoa kutokamana na mtego huu. Kisha Imamu Muhammad rahimahullah akaeleza ni mtego gani ambao Allah tabaraka wa taala atakunasua na kuepushe. Asema wahiya shirku, mtego wenyewe ni ashirku billah, ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Alladhi qala Allahu taala fihi, mtego na jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amezungumza akatupa tambihi katika Qur'an, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah tabaraka wa taala hasamehe kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini Allah tabaraka wa taala anasamehe madhambi duna dhalika, yaliyo chini ya shirki, liman yasha, kwa yule anayemtaka. Suratu Nisa aya ya 48. Wadhalika bimaarifati, na kuepuka mtego huo ni kujua arba'i qawaida, misingi minne, dhakaraha Allahu taala fi kitabi, Allah tabaraka wa taala ametaja misingi hiyo katika kitabu chake. Kitabu cha Allah tabaraka wa taala ni kitabu gani? Al-Qur'anul Karim. Jambo la kwanza hapa katika haya masala ni kwamba Allah tabaraka wa taala ametaja shirki kwamba ni shabaka, na shabaka maana yake ni mtego au neti au nyavu. Wale wenye kuvua kwa lugha nyingine huitwa watonyi, wajua zaidi mambo hayo, nyavu na ile neti, namna wale samaki akishaingia katika ule mtego sasa kutoka ni tabu. Na hivyo hivyo shirki, mtu akianza kumshirikisha Allah tabaraka wa taala si rahisi kuachana na shirki illa man rahimahullah. Mara nyingi anabakia na ile shirki na anaona kwamba mambo yake hayaendi bila kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo nyavu kubwa na mtego mkubwa ambao leo asije Muislamu akaingia katika nyavu hiyo na mtego huo na hii shabaka ni ashirku billah, ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Leo katika maisha yetu na katika mitaa yetu na miji yetu, mtu ikiwa anafanya masala fulani ambayo masala yale yanaenda pamoja na shirki, ukimwambia akwambia, kwani nyinyi hamkosei? Kwani nyinyi hamfanyi madhambi? Anaanza kukutajia madhambi mengine, akwambia kama wewe Sijui kuna bwana mmoja ulichukua ploti yake hujamregeshea kama leo, ni madhambi ya kubalika. Na wewe labda wewe umemsengenya mtu, na wewe ulimfitini mtu, na wewe madhambi tofauti tofauti. Lakini haya madhambi ambayo anakutajia, madhambi yale uzito wake sio kama uzito wa nini? Wa ushirikina. Ushirikina ni dhambi lililokuwa na uzito mkubwa kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na aya ni hizi, Allah tabaraka wa taala hamsamehe mtu ikiwa atamshirikisha na mtu huyo akafa na shirki. Aya hii inafanya kazi siku ya Kiyama, ndugu zangu Waislamu. Saa nyingine wengine hufasiri wakadhani dunia inafanya kazi siku ya Kiyama, lakini leo unapewa habari kwamba ujue ikiwa utakufa na bado unafanya shirki, siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala hakusamehe. Lakini duniani ukiamua kurudi kwa Allah tabaraka wa taala ukaacha ushirikina, Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kukubalia na atakuchanganya na waja wake ambao ni wema. Hata katika masahaba kuna wale ambao kabla ya Uislamu walikuwa katika masala kama haya ya ushirikina, wengine isipokuwa wachache, walilahi alhamd. Wengine wanasema kama Ali ibn Abi Talib, sahaba huyu tukufu, hakuwahi kusujudia sanamu, lakini baadhi ya watu wazima walikuwa katika mambo ya Makureish na mambo ya ushirikina, lakini walipojua hakika ta tauhid waliacha shirki na wakaipiga makamama tauhid, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo aya ya kwanza ni hii, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Aya nyingine vile vile katika Qur'an, Allah tabaraka wa taala katika suratul Maida aya ya 72, Allah tabaraka wa taala asema, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, atakayekufa na bado ni mshirikina hajatubia, basi Allah tabaraka wa taala amemharamishia pepo. Pepo kwake ni haramu, hawezi kuingia katika janna ya Allah tabaraka wa taala. Kutuonyesha janna inaingia ashabu tauhidi peke yake. Wataka janna, wataka pepo, fanya bidii ushikamane na tauhid na ufe ikiwa wewe ni muwahhid, unasimamisha la ilaha illa Allah. Kwa hivyo Sheikh asema ukitaka kuyajua mambo haya vizuri, tauhidi ni ipi na shirki ni ipi, ni ujifundishe misingi minne, na hii misingi si yake yeye al-Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab. Asema misingi hii ameitoa katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala katika Qur'an, na kuonyesha dika na elimu ya mwanachuoni kama huyu. Qur'an inaweza kutolewa misingi mingi sana, lakini angalia yeye ile misingi yote ambayo ni mingi ndani ya Qur'ani nzima ameifupiliza akaifanya mukhtasari summary katika misingi minne peke yake. Ile misingi mingine inaingia katika hii misingi minne. Kwa hivyo tunaanza msingi wa kwanza. Anasema al-Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, al-qaidatul ula, msingi wa kwanza atakiwa Muislamu ajue, anta'lama, ujue, anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, makafiri ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigana nao vita. Twasikia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigana vita kwa ajili ya tauhid, na vita vile vilikuwa baina ya Waislamu waumini ambaye wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, na baina ya makafiri washirikina. Kwa hivyo wale makafiri ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita walikuwa muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliqu al-mudabbir, walikuwa wanakiri na wanatambua, wanakubali kwa nyoyo zao, bi anna Allah ta'ala, kwamba Allah aliyetukuka, huwa al-khaliqu al-mudabbir, yeye ndiyo muumbaji na yeye ndiyo mwenye kuendesha mambo yote. Ndugu zangu Waislamu, hii yaitwa tauhidu rububia katika akida, kwa sababu tauhidi imegawanyika sampuli tatu: kuna rububia, kuna uluhia, kuna asma wa sifat, ambazo sisi Waislamu ahli sunna tunataka tujue sampuli hizo tatu. Kwa hivyo wale makufar na wale washirikina wa Makka Akina Abu Jahal, akina Abu Lahab, akina Mughira, wale hawa wote walikuwa wakijua kwamba Allah ndiye aliyeumba na anaendelea kuumba, na Allah tabaraka wa taala ndiye almudabbir, ndiye anayepeleka mambo yote duniani na vile vile mbinguni. Wa anna dhalika, lakini pamoja na kwamba walijua jambo hilo, lam yudkhiluhum fil islam, jambo hilo halikuwafanya kwamba wao washaingia katika Uislamu. Haya yatufundisha nini ndugu zangu? Leo Waislamu wengi kwa jumla wanadhani ukishasema nani anayeumba, anasema ni Allah. Nani anayekupa riziki? Ni Allah. Nani anayekujalia mambo yako yote? Allah. Nani anayeteremsha mvua? Allah. Tunadhani kwamba huyo ndio Muislamu. Huyo huwa hajaingia katika Uislamu, yeye bado ni kafir na bado ni mushrik, ingawa anakubali mambo yote yanafanywa na Allah tabaraka wa taala. Hili jambo wale makafiri waliompinga Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanalo. Sheikh rahimahullah al-Imamu Muhammad anasema, wadalilu, dalili ya kuonyesha jambo hili halimuingizi mtu katika Uislamu, qauluhu taala, ni kauli yake Allah, qul man yarzuqukum minas samai wal ardh amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Aya hii Allah tabaraka wa taala amwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aulize washirikina na makafiri wa Maka, man yarzukukum minas samai wal ardh, ni nani anayewaruzuku riziki inayotoka mbinguni na riziki inayotoka katika ardhi. Riziki inayotoka mbinguni ni almatar, ni mvua. Mvua inatoka wapi? Mbinguni. Wal ardhi ni mimea ambayo inaoteshwa kutoka katika ardhi, kisha baadaye tukanufaika nayo. Kwa hivyo mvua inatoka juu na mimea inatoka katika ardhi. Ni nani anayefanya mambo hayo? Wale walikuwa wakisema Allah ni Allah tabaraka wa taala. Amman yamliku samaa wal absar, ni nani anayemiliki samaa, yani kusikia, mpaka viumbe wakaweza kusikia, wal absar, na macho viumbe wakaweza kuona. Waman yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy, na ni nani anayetoa kitu kilicho hai akakitoa katika kitu ambacho kimekufa, na kitu kilichokufa akakitoa katika kitu kilicho hai. Waman yudabbiru al-amra, na ni nani anayepeleka mambo yote duniani na mbinguni. Fasayakuluna Allah. Allah tabaraka wa taala mwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa makureish na makufari mushrikina watasema Allah ndiyo mwenye kufanya hilo. Fakul, basi waambie Mtume Muhammad, waulize, afala tattakuna, basi mbona hamumchi Allah tabaraka wa taala? Sasa hapa ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala ndiye anayeturuzuku. Riziki yatoka wapi? Mbinguni. Wa fi samai rizqukum wama tuadun. Alafu Allah tabaraka wa taala anaotesha mimea kutoka katika ardhi. Allah ndiye aliyetupa masikizi ya kusikia. Allah ndiye aliyetupa macho tunaangalia katika ulimwengu huu, na anatoa kitu kilicho hai kutokamana na kitu kilichokufa. Baadhi ya wanazuoni wanasema ni kwamba mtu anaweza kuwa ni mtu mwovu, ni mtu hataki dini, ni mtu hataki kheri, lakini Allah tabaraka wa taala akamjalia akapata mtoto mzuri, mtoto ambaye atahifadhi Qur'ani, mtoto atakayeshika dini, mtoto atakayekuwa ni wa manufaa kwa umma. Na kuna mwingine anaweza kuwa ni mtu mwema, mtu wa taa, mtu wa ibada, lakini Allah tabaraka wa taala akampa mtoto muovu kweli kweli, mpaka watu wakashangaa, huyu ni mtoto wa fulani? Ni mtoto wa fulani, mbona amekuwa hivi?
Ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Na haya yashatokea kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Nuh ni katika mitume wakubwa katika ulul azmi minar rusul, lakini alimzaa mtoto mwovu, kijana muovu sana. Kijana Allah tabaraka wa taala amempigia mfano katika Qur'an. Na Abu Jahal vile vile ni mtu muovu katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini amemzaa kijana anaitwa Ikrima. Ikrima huyo akaja kaslimu na ikawa ni mtu mwenye manufaa makubwa katika dini hii ya Kiislamu. Kwa hivyo hayo mambo sio mambo ya ajabu, ni mambo yanatokea na watu wote tunashuhudia. Kisha aya hii maana yake ni kwamba inazungumzia tauhidur rububia. Tauhidur rububia ni mambo ambayo Allah anatufanyia na sisi tunasema yeye ndiye aliyetufanyia. Nani aliyekuumba? Allah peke yake. Nani anayekupa riziki? Allah peke yake. Nani anayeteremsha mvua? Allah peke yake. Kwa hivyo ikiwa Allah peke yake aliye mbinguni ndiye anayetufanyia, hiyo yaitwa tauhidur rububia. Tauhidul uluhia ni sisi tukifanya sasa twafanya kwa ajili ya Allah. Tunaswali kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Wanayeswali ni nani? Ni sisi. Tunafunga kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Anayefunga ni mimi na wewe. Tunachinja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo yale ambayo sisi twafanya kumtakasia Allah tabaraka wa taala huitwa tauhidul uluhia, na ambayo Allah tabaraka wa taala anatufanyia tukakiri kwamba yeye ndiye anayetufanyia yaitwa tauhidur rububia. Sasa kukubali tauhidur rububia haimuingizi mtu katika Uislamu. Ndiyo maana Abu Lahab, Abu Jahal na makafiri wote wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikubali hilo, lakini hawakuwa ni Waislamu. Sasa leo maduatu wa ahli sunna wal jamaa, mashehe wenye kulingania tauhid, wanapozungumza mambo kama haya, watu wasema nyinyi mwataka kuwafanya hawa ni makafiri, mwataka nyinyi tena kuwasilimisha upya. Hawa hawajashika Uislamu, hawajakuwa na tauhidi inayotakiwa. Tauhidi inayotakiwa ni tauhidi gani? Ni tauhidul uluhiyya, kukubali kwamba Allah tabaraka wa taala peke yake ndiyo anayefanya nini, ndiye anayeabudiwa, ibada isipelekwe kwa mwingine. Na hii aya ni aya ambayo ni kitanzi kwa yule mwenye kuikubali, kama ilivyokuja. Ni nani anayeruzuku? Ni Allah. Nani aliyekupa masikizi na macho? Ni Allah. Ni nani anayetoa hai kutokamana na kitu kilichokufa? Ni Allah. Ni nani anayepanga mambo? Ni Allah. Basi huyo Allah mbona humpwekeshi? Kwa hivyo tauhidu rububia inamuongoza mtu kwenda kuingia katika tauhidul uluhia, ndiye aweze kuwa ni Muislamu ambaye ataepukamana na hasara siku ya Kiyama. Kwa hivyo tujue kwamba hii tauhidi ni muhimu sana, na jina lingine inaitwa tauhidul iqrar, tauhidi ya kukiri. Mwanachuoni ambaye bado yuko hai, Sheikh Saleh Fauzani rahimahullah anasema tauhidur rububia huwa al-iqraru, ni Muislamu kukiri bi anna Allah huwa al-khaliq, kwamba Allah ndio mwenye kuumba, arraziku ndio mwenye kutoa riziki, almuhyi mwenye kuhuisha, almumitu mwenye kufisha, almudabbir mwenye kupanga mambo. Au biibaratin akhsar, Fauzan anasema ibara nyingine, sentence iliyokuwa fupi zaidi, tauhidu rububia maana yake ifradullahi taala, ni kumpwekesha Allah aliyetukuka, biafalihi subhana, kwa vitendo vyake, kwamba vitendo vile anavifanya yeye peke yake. Twende mbele katika mafundisho haya. Baada ya kujua msingi wa kwanza ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopigana na makufari na washirikina na jihadi ikasimama, si kwamba walikuwa wanapinga Mungu hayuko, la, walikuwa wakisema kuna Mungu yupo, tena ndiye anayeumba na yeye ndiye anayeruzuku na yeye ndiye anayetufisha na yeye ndiye anatupa uhai. Lakini hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapiga vita. Kwa nini? Walikataa sasa kumwabudu yeye Peke yake. Alqaidatu thania, msingi wa pili katika kitabu chetu, kaida thania, tuingia katika msingi wa pili. Annahum yaqulun, wale makafiri ambao Mtume aliwapiga vita walikuwa wanasema, ma da'awnahum wa tawajjahna ilayhim illa litalabil qurbati wa shafaa. Walikuwa wakisema hakika sisi ma da'awnahum, hatuwaombi hawa masanamu na mizimu na makaburi, watawajjahna ilaihim, na hatuwaelekei hawa, illa litalabil qurba, isipokuwa sisi twatafuta kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, washafaa, na twatafuta shafaa. Shafaa manake ni uombezi, yani mtu akakuchukua akakushika mkono akaenda kukuombea. Lau ungelikuwa wewe peke yako ukienda, labda hungepata lile ambalo la kubalika. Na shafaa ni mara mbili kuna shafaa ya dunia, kuna na shafaa ya akhira. Duniani watafuta kazi, lakini wewe ukienda kutopata. Lakini kuna mtu ambaye anaheshimika na kushika mkono, anasema huyu kijana wangu mpe kazi, ukapata kazi. Hiyo ni halali au ni haramu? Hiyo ni halali. Kijana ataka kuoa mahala, ashaona mahala, lakini akienda peke yake atafanyaje? Atakataliwa kabisa, ataambiwa wewe kwanza hatukujui watoka wapi, kwanza huna heshima wewe. Aliyekwambia utake kuoa ujilete mwenyewe ni nani? Ni uchukue mtu mzima, mzee wako au ami yake uende naye, au mtu mzima, usijipeleke wewe mwenyewe. Katika urfi yetu, sio katika urfi yetu, ingawa Kiislamu yafaa, lakini watu wana mazoea yao. Lakini akienda mtu fulani watamuonea haya, mimi nataka kijana fulani aoe binti yako, iko hapa, yeye mwenyewe amemuona na amesikia sifa zake. Hiyo ni shafaa, kuombea mtu duniani. Hilo lafaa au halifai? Lafaa, lakini uwe unajua kuwa huyo kijana ni wa kisawasawa, hatuleta matatizo. Wewe wamjua ana matatizo, alafu mpeleke, matatizo yakitokea wewe ndio utakayelaumiwa. Kwa hivyo hiyo ni ya duniani, uombezi wa duniani. Wa akhira ni watu siku ya Kiyama watakuwa ni wenye kuombewa na mitume wa Allah tabaraka wa taala. Tutaombewa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha na mitume wengine, kisha na watu wengine wema wataombea watu wao. Sasa hawa makufaru na mushrikun walikuwa wanasema sisi kweli tunaabudu masanamu, tunakwenda makaburini, kuna mawalii watu wema, mashehe walikuwa wamekufa, na hawa watu ni watu wema, Allah yuko radhi na wao, tunakwenda kule kwa sababu wao watakuwa watatupeleka karibu na Allah tabaraka wa taala, alafu dua zetu Allah tabaraka wa taala atazikubali. Walikuwa wakisema maneno hayo, lakini hivyo hivyo wakaitwa ni washirikina. Sio kwamba wanadhani kwamba maiti anasaidia, la, wanajua tunaenda kwa kaburi la mwenye, kwa kaburi la walii, kwa kaburi la mtu mwema aliyekufa. Wanajua kuwa yule aliyekufa hasaidii, lakini wanasema huyu atatuweka karibu na Allah tabaraka wa taala. Jambo la kwanza. Jambo la pili, huyu atakuwa ni mwenye kutuombea. Yani sisi hatuna uso wa kumwombea Allah, wa kumwomba Allah tabaraka wa taala. Tukienda dua zetu zitakataliwa. Huyu ndio atafanya mpaka Allah tabaraka wa taala kubali maombi yetu. Kwa hivyo hii vile vile ni shirki, ingawa mtu anajua kwamba hawa hawajibu. Fadalilu alqurbati, dalili ya kwamba walikuwa wao wanaona watakuwa karibu na Allah tabaraka wa taala wakiombewa na hawa walioko makaburini na masanamu. Allah tabaraka wa taala asema, walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa, wale waliofanya auliya, kuna vipenzi wengine badala ya Allah tabaraka wa taala, wamewafanya makaburi ndiyo auliya, wale waliozikwa pale, watu mawalii ambao wamekufa wanaenda kwa makaburi yao na vitu vingine kama hivyo, na mizimu na mashehe na watu wema. Ukiwauliza mbona mwafanya hivi, wanasema ma naabuduhum, sisi hatuwaabudu hawa, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi tunafanya hivyo hawa watuweke karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Allah anasema Inna Allaha yahkumu bainahum, Allah tabaraka wa taala atawahukumu baina yao, fi ma hum fihi yakhtalifun, katika yale mambo walikuwa wakitofautiana. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar, Allah tabaraka wa taala hamuongozi mtu ambaye kadhibun ni mrongo, kafar na ni kafiri zaidi. Subhanallah. Fasammahumullahu subhanahu wa ta'ala kuffara, Allah tabaraka wa taala akawaita hawa watu ni nani? Ni makufara. Kwa hivyo leo katika miji yetu na katika mitaa yetu hii wakatokea watu wakasema, twende bana, kuna shida kwa kaburi la fulani. Kisha guu mosi guu pili, mpaka wakafika pale wakaomba dua, na huku wameelekea lile kaburi wanamuomba yule maiti, hata kama watakuwa wamevaa kanzu za aina gani na sijida kubwa na zilemba wamezipiga, Allah tabaraka wa taala amewaita ni makafiri. Sio Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab wala sio mashehe wanaotoa durusu hizi. Aliyewaita makufari ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Leo haya mambo yanaonekaniwa waziwazi na tushaona mpaka picha watu wanasujudia makaburi kabisa na wananyenyekea kweli kweli, wanakuwa ni watiifu katika makaburi fulani fulani, na wanaona kuwa mambo yao yatakuwa mazuri. Lakini Allah tabaraka wa taala amewapa sifa mbili. Sifa ya kwanza kadhibun, watu hao ni warongo. Sifa ya pili kafar, ni kafiri sana, si kafiri wa kawaida, kafiri sana. Ingawa atatoka hapo atakuja msikitini ataswali, Ramadhani ikifika atafunga, umra na hija yuaenda, lakini ikiwa bado yuwagaagaa pale kaburini, fulani nisaidie, fulani nijalie, basi Allah tabaraka wa taala mwenyewe amewaita kwamba wao ni makafiri. Fauzan hafidhahullah anasema anna almushrikina alladhina sammahumullahu mushrikin, wale washirikina ambao Allah amewaita kwamba ni washirikina, wa hakama alaihim bilkhuludi fi nnar, na Allah akahukumu kwamba watapiga kambi wakae milele katika moto wa Jahannam. Lam yushriku fi rububia, hawakushirikisha katika rububia. Rububia tumesema ni ipi? Walikuwa wakikubali Allah ni mmoja, Allah ndiyo mwenye kuumba, Allah ndiyo mwenye kuruzuku. Huko hawana mushkili. Mushkili wao ni kitu gani? Mushkili wao ni kwenda kufanya kutafuta shafaa na kutafuta kurba, kutaka kuombewa na wale walioko makaburini. Kaburi la aina yoyote, hata kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wale walioenda ibada ya haji katika sisi au umra, utaona serikali ya Tauhid, serikali ya mamlaka Arabia Saudia, harasaha Allah, Allah aihifadhi Haramaini Sharifaini, utaona imeweka askari katika kaburi la nani? La Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna watu wanatoka katika nchi tofauti tofauti na wana itikadi mbovu mbovu kuhusiana na lile kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liko Maka au liko Madina? Kaburi la Mtume liko sehemu gani? Liko Maka, liko Madina, liko Madina. Wameweka askari na wameweka security, ulinzi mkubwa sana. Ukifika hapo huruhusiwi kufanya upuzi, lakini watu hawasikii. Kuna watu wako radhi wapigwe pale kaburini na askari, wasukumwe. Sasa watu walipoona hivyo, wengine huandika barua kabisa kabisa, akaandika barua, kama nitasukumwa basi mimi namwachie Mtume sallallahu alaihi wasallam barua. Aita mwachie Mtume barua, ameandika kwa Kiingereza au kwa Kichina au kwa Kiswahili, nisaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakufa, kisha Mtume ajua Kiingereza? Ajua Kiingereza? Ajua Kichina na Kijerumani? Hajui mambo hayo. Lakini mpaka leo haya mambo yanapatikaniwa karibu na kaburi la nani? La Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mlango fulani katika milango ya msikiti wa Makka. Ukiingia katika mlango huo, nguzo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kuna nguzo kama hii katika ule msikiti wa Makka. Ile nguzo Haimalizi siku mbili, kila baada ya siku mbili hupakwa rangi au huwekwa vitu ambavyo vya kung'arisha. Kwa nini? Ile nguzo iko sehemu ambayo sehemu ile ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika Israi na Miraji, alikuwa amelala mahala pale, msikiti haujakuwa mkubwa kama huu. Sasa watu wamemaki sehemu hiyo mpaka leo. Sasa mtu anatoka India, anatoka Misri, anatoka Afrika Mashariki, lakini anaambiwa ukifika katika Masjidil Haram kule Makka, mlango fulani, babu Umar ibn al-Khattab, mlango kwa jina la sahaba huyu, wewe angalia nguzo ya kwanza hisabu, ya pili ipite, ya tatu, ukifika nguzo ya nne, basi hiyo nguzo ishike na uipige makamamo, uikumbatie, uanze kuomba mambo yako, nisaidie nguzo ambayo ni simiti na mchanga na mambo mengine. Na yeye ameenda Makka. Jamaa, Makka ni mahala pa kusamehewa madhambi. Yeye pale pa kusamehewa madhambi ndiye amekwenda kutafuta madhambi hapo. Huyo ni mtu muovu kiasi gani? Pa kutaka msamaha, wewe ndio watafuta ghadhab na hasira za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndio wanazuoni hawa wakatunga vitabu kama hivi kwa sababu ya tambihi. Na ukimkataza mtu yuko tayari kupigana na wewe, akwambia wewe nenda zako Wahabi, wewe nyinyi ndio mwapinga kila kitu haramu haramu haramu. Akwambia na wewe nguo uliyovaa pia haramu, haikuwekwa wakati wa Mtume, na viatu vyako pia haramu, havikuwekwa wakati wa Mtume, mambo kama hayo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyewaita hawa watu kwamba ni makufar, ni makafiri wa wazi wazi, ingawa wanakubali kwamba Allah ni mmoja. Sheikh Fauzan asema wa anta lamma tunakishu alana kuburiyan min alquburiyin, leo ukianza kumjadili mtu anayependa kwenda katika makaburi na maziara leo, yakulu hadhihi almaqala, anasema maneno haya, anakwambia bwana, mimi simwabudu huyu, mimi najua huyu hawezi kunikubalia ibada, lakini wajua huyu ni mtu fulani, ni walii, kwa ajili hiyo mimi napitia kwake ili amwambie Allah tabaraka wa taala langu liwe. Hebu tuchukue faida moja hapa. Ukishaanza kuitakidi kwamba huyu akimwambia Mungu ndio liwe, huwa tena kuna Mungu, maana yake ni kwamba nini? Mungu lazima akubali. Kuna Mungu wa kulazimishwa? Mungu haachi la huyu, huyu ndiye anayemweza Mungu. Mambo yakishafika, huyu ndiye amwezaye Mungu. Sasa ni itikadi sahihi hapa? Mungu haruki, yani inakuja katika tafsiri mbaya mbaya, iyadhan billah. Huyu akisema basi Mungu hafurukuti, Mungu haruki, Mungu haachi, inakuja tafsiri mbovu kama hiyo. Hakuna kiumbe katika viumbe wa Allah tabaraka wa taala anayeomba dua lazima akubaliwe. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikusudia saa nyingine kumwomba Allah tabaraka wa taala, anamuomba Allah tabaraka wa taala, Allah anamwambia umeomba matatu, nitakupa mawili, moja sikupi. Na yeye ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka sana ami yake Abu Talib, ami yake tu ambaye kwa lugha za leo ameanguka naye tangu mtume ni mdogo miaka 8, ashakufa babu yake, akamlea akamfundisha biashara, safari mara mbili, safari za kimataifa kwenda Sham, akamuoza. Makafiri wataka kumuua, akasimama makafiri wasimuue Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume akawa anatamani Allah tabaraka wa taala muongoza Abu Talib, lakini Allah akamwambia la, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Mimi sijapenda huyu aongoke, mwenyewe nishapitisha na ninajua ni kwa nini. Muhammad, usiwe na pupa, una lazima huyu ami yako awe ni Muislamu. Na hivyo hivyo Abu Talib akafa hali ya kuwa ni nani? Kafiri. Roho yake ikatoka hali ya kuwa hajamwamini Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hakuna yoyote ambaye Muislamu atakiwa afikirie nikienda kwake lazima mambo yangu yatakuwa. Kuna mawili, kuna kukubaliwa na kutokubaliwa. Sasa tukienda mbele kuna masala ya shafaa. Shafaa tumesema ni kuombewa.
Kaombewa, kuna shafaa ya duniani na kuna shafaa ya akhira. Sisi twashika hii ya akhira. Siku ya kiyama vile vile hakuna shafaa ambayo itakubalika bila ya masharti, kwamba ukiombewa tu itakuwa la, lazima kuwe na masharti, na masharti ni mawili. Ashartu alawwal, sharti la kwanza, antakuna biidhnillah, kuombewa hii shafaa inakuwa kwa idhini, kwa ruhusa ya Allah tabaraka wa taala. Sisi tumekaa hapa, wallahi si kwamba tunaweza kuomba siku ya kiyama kumwombea mzee wako, kumwombea mtoto wako, kumwombea fulani, la, lazima ile shafaa iwe shafaa ile Allah tabaraka wa taala ametoa idhini, ametoa ruhusa. Sasa hawa wetu ambao watu waenda katika makaburi, watu waenda kugaagaa, aliyewapa ruhusa ni nani? Sheikh Muhammad Ali, njoo uketi huku mbele na Sheikh Baheri, wewe si wa kuketi huko bwana, njoo mbele huku bwana, uketi na Sheikh mwenzako na mzee wetu, Sheikh wetu, min fadhlik. Jamaa, shafaa mpaka Allah tabaraka wa taala atoe idhini, wewe wafaa kumwombea fulani. Ashartu thani, sharti la pili, ayakuna almashfuu fihi min ahli tauhid, awe yule anayeombewa ni katika watu wa tauhidi. Yani siku ya kiyama kuna watu ambao wataombewa, lakini yale maombezi yasikubaliki, na aliyemwombea labda ni mtu mkubwa, hata kama ni mtume sasa, mtume ataombea umma wake, lakini yale maombezi yatakubalika kwa watu wa tauhidi peke yake. Washirikina hawamo, washirikina hawamo. Na vile vile jambo lingine ni kwamba na wale wenye kuombewa nao wawe ni watu waliokufa katika tauhidi. Mwenye kuomba apewe ruhusa na mwenye kuombewa awe ni mtu wa tauhidi. Ndio maana siku ya kiyama watu watapewa ruhusa. Ombea watu wako ambao unaona leo wameingia katika adhabu ya Allah, katika moto wa Jahannam. Mtu wa kwanza Waislamu, ukiambua muombee na hukumuona ndani ya janna peponi, utamuombea nani? Mtu wa kwanza utamuombea nani? Mzazi wako. Utaacha waifu mwanzo eh? Hapa ndio tuwaona nani apendaye mzazi zaidi, nani anayependa mke wake zaidi. Ukiambiwa ombea hawa watu hawako, mtu wa kwanza utakayemwombea ni nani? Sasa ni imani yako na mapenzi yako yaonekane yako wapi. Kuna yule ataanza na mtoto wake, kuna yule ataanza na wazazi wake, kuna mwingine ataombea mke wake, kuna yule ambaye akiambiwa mmoja tu atasema basi waifu ya Rabbi, mke wangu namwombea. Kuna makosa? Hakuna makosa, lakini kuna watu wengi watakataliwa, wasema wazazi wangu. Wazazi wako wapi? Wale washirikina wale, achana nao, wale tafuta watu wengine. Basi utaangalia useme basi ndugu yangu yupi fulani, achana naye huyo mshirikina. Nani? Achana naye. Uende kwa wajomba, uende kwa maami, uende kwa watu wako wa karibu, wote ukataliwe. Umepewa golden chance, lakini usipate kabisa namna ya kuomba. Ishe hiyo nafasi, ishe hivyo hivyo, hukupata kumwombea kwa sababu wote wamekufa na nini? Na shirki. Na shirki hizi ni shirki akbar na hata shirkul asghar, bora shirki. Lakini shirkul asghar ambayo ni ria, mtu ataenda kuadhibiwa alafu atatolewa. Shirkul akbar hizi ambazo twasikia hizi sasa twataja, za kuomba makaburi, za kuomba masanamu na mizimu, hizo shirki hizo mwenyewe anapiga kambi na kubakia katika moto wa Jahannam milele. Kwa hivyo kuombewa siku ya kiyama kuna masharti mawili. Sharti la kwanza, shafaa la buda an takuna biidhnillah, Allah atowe ruhusa. Sharti la pili, mwenye kuombewa awe ni katika watu wa tauhid. Kisha Fauzani rahimahullah anasema fa in ihtalla shartun min ash-shartain, ikiwa sharti moja litapungua, fashafaatu batila, shafaa ile itakuwa ni batila, haikubaliki mbele ya Allah tabaraka wa taala. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, katika Ayatul Kursi, Ni nani ambaye ataweza kuombea mwingine isipokuwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala? Na sharti la pili, mwenye kuombewa lazima awe ni mtu wa tauhid. Suratul Anbiya aya ya 28, Allah tabaraka wa taala asema wala yashfauna illa liman irtada, wala hawatakubaliwa maombezi yao isipokuwa wale walioridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Walioridhiwa na Allah tabaraka wa taala ni watu wa tauhidi, si washirikina. Wa dalilu shafaa, dalili ya kuonyesha siku ya Kiyama watu watapewa nafasi kuwaombea wengine na wengine wataombewa, na wale wenye kuombewa walikuwa ni watu washaandikiwa ni watu wa moto wa Jahannam. Hawa wote waenda katika moto, alafu ipewe nafasi itolewe, kuna watu wema waombee wengine. Dalili ya hilo Allah tabaraka wa taala anasema wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfauhum wayaquluna haulai shufaauna inda Allah. Katika ulimwengu huu kuna wale ambao wanaabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, wanaabudu vitu vingine kabisa, vitu ambavyo la yadhurruhum wala yanfauhum, yule anayeabudiwa hawezi kuwadhuru wakiacha kumwabudu, na wakimwabudu hawezi kuwanufaisha. Ukiwauliza kwa nini nyinyi mwanguka na watu hawa na mwawaabudu, wanasema haulai shufaauna, hawa ni wenye kutuombea sisi inda Allah, mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hiyo ndio dalili ya shafaa. Vigawanyiko vya shafaa, kitabu chetu chasema washafaatu shafaatani, shafaa ni mbili. Ya kwanza inaitwa shafaatun manfiya, shafaa ambayo imekatazwa, haikubaliki, hata ukaomba haikubaliki kabisa maombezi hayo. Ya pili inaitwa shafaatun muthbata, shafaa iliyothibitisha kwamba ipo ya kubalika. Kwa hivyo yenye kukubalika na isiyokubalika. Fashafaatul manfiya, shafaa ambayo imekatazwa haikukubalika. Ma kanat tutlabu min ghairi llah, ni shafaa inayoombwa kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Fima la yaqdiru alayhi, katika mambo ambayo mwenye kuombwa hawezi kufanya mambo hayo, illa Allah, anayeweza kufanya mambo hayo ni Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano, mtu aende kaburini au aende katika mizimu amuombe yule aliyezikwa pale ampe mtoto, atakupa mtoto? Yeye labda watoto wake pia aliowacha duniani washakufa, wengine washakuwa maunga, au hakuacha mtoto, alafu enda kaburini akupe mtoto. Faqidu shay'i la yu'ti, asokuwa na kitu atampa mwingine vipi? Kwa hivyo shafaa hiyo, ukaenda kumwomba mtu kitu ambacho binadamu hawezi kufanya kitu hicho, haja hiyo anayeweza kutekeleza Allah tabaraka wa taala ni peke yake. Hiyo inaitwa shafaa manfia, shafaa iliyokatazwa. Wadalilu kauluhu taala, na dalili ni kauli yake Allah tabaraka wa taala. Uzuri wa maimamu hao wa tauhid, kila kitu wadalilu, kila kitu wadalili. Upande wa watu wengine ambao si wa tauhid, akizungumza maneno atakwambia ule mmoja alifanya kadhaa, ule mmoja alifanya kadhaa. Siku nyingine yule mmoja, yule mmoja ni yupi? Yule mmoja alifanya kadhaa, yule mmoja. Hiyo ni dalili? Si dalili. Lakini dalili ya wanazuoni wa sunna, maimam wa ahli sunna na mashekhe wanatoa dalili zao katika Qur'an na katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya shafaa hizi Allah tabaraka wa taala, Suratul Baqara 254, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafaa wal kafiruna humudh dhalimun. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, nidau rahman li ahli al-iman, anfiku, toweni. Dalili kwamba mtu akiwa na imani sawasawa anaepuka ubakhili, mkono wake unakunjuka. Toweni mimma razaknakum, katika vile tulivyowaruzuku, min qabli an ya'tiya yaumun, kabla hamjajiwa nyinyi na siku, siku ambayo la bai'un fihi, Hakuna biashara wala khulla wala urafiki wala shafaa wala uombezi. Walkafiruna humu dhalimuna, na makafiri ndiyo madhalimu wakubwa. Hapa Allah tabaraka wa taala amekanusha vitu vitatu: hakuna siku ya Kiyama, hakuna biashara, biashara hizi ambazo twazijua duniani, hakuna urafiki na vipenzi, urafiki ambao twaujua duniani ambao sisi twaona ni urafiki, kule urafiki ni mwingine kabisa. Wala shafaa wala kuombeana. Huyu ni jamaa yangu bwana, huyu ni mtoto wa shangazi yangu bwana, huyu ni mtoto wa ami yangu. Hakuna mambo hayo siku ya Kiyama. Kwa hivyo hapa Allah tabaraka wa taala akisema wala shafaa, hakuna kuombeana, hasemi shafaa ambayo ni ya sawa ya kukubalika, ni ile shafaa ya kwanza ambayo ni shafaa manfia, yani shafaa ambayo haikubaliki. Walkafiruna humu dhalimun, na makafiri ndio madhalimu. Sahaba nakumbuka Abdullah ibn Abbas aliposoma aya hii akasema, alhamdulillahi alladhi qala, namshukuru Allah aliyesema walkafiruna humu dhalimun, makafiri ndio madhalimu. Walam yakul, na Allah hakusema wadhalimuna humul kafiruna, madhalimu ndio makafiri, wangekufuru watu wengi sana. Ukifanya dhulma waingia katika ukafiri, ukifanya dhulma waingia katika ukafiri. Lakini walkafiruna humu dhalimun, makafiri ndio wenye dhulma. Kwa hivyo hii ni dalili ya shafaa ambayo Allah tabaraka wa taala ameikataza na anaikanusha, haikubali, ambayo ni shafaatu almanfiya. Twende mbele. Washafaatu almuthbatatu, na shafaa iliyothibitishwa ipo yakubalika na Allah, hiya allati tutlabu min Allah, ni shafaa uombezi ambao waombwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Washafiu, na yule mwenye kuomba, kuombea wenzake, yani mukarramun bishafaa, Allah amempa, yani amemkirimu tunu kwamba aombe. Sio utatoka tu uombe, la, sio kila mmoja ataomba, mpaka upewe zawadi na ukirimiwe na Allah tabaraka wa taala kufanya shafaa. Walmashfuu lahu, na mwenye kuombewa naye, man radhiya Allah, ni yule ambaye Allah tabaraka wa taala yuko radhi naye. Qaulahu, Allah anaridhia maneno yake yalikuwa ni mazuri. Wa amalahu, na matendo yake yalikuwa ni mazuri, yani amesimamisha tauhidi, hii ni ikhlas. Wa amalahu, na ana mutabaa, amefanya kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masharti ya kukubaliwa amali. Kwa hivyo Allah ameridhia kauli yake, ameuridhia na matendo yake, baada al-idhni, baada ya kupewa ruhusa yule mwenye kuomba muombee, kama kala Allahu Taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, man dhalladhi yashfau indahu illa biidhni, ni nani ambaye atakuwa ni mwenye kuwaombea wengine isipokuwa mpaka apate idhini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, kitabu hiki kinatufundisha mambo makubwa sana na kinatufundisha mambo ambayo leo sisi tunaona katika miji yetu na katika maeneo yetu, watu ikawa jambo kama hili wamelisahau na wameshika yale makosa kwamba ndiyo dini, na ikiwa utawarekebisha wanakuwa ni wakali, wanasema nyinyi bwana mwatukufurisha, nyinyi mwaona sisi Waislamu, Waislamu ni nyinyi tu. Basi mambo kama haya yatakiwa saa zote yawe ni yenye kufundishwa misikitini na katika majumba na kila vikao, mambo kama haya yafundishwe, kwa sababu tutakwenda kupata hasara kubwa ikiwa tutakuwa tunajua mengine na hatujui tauhid. Tauhid ndicho kitu cha mwanzo. Tauhid ndicho kitu cha mwanzo. Mtoto anapozaliwa tu, kitu cha kwanza ni tauhid. Tauhid vipi? Anaadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar, dhaka tauhidi. Hiyo ndio tauhid. Tauhid ndiyo kitu cha kwanza Muislamu anapotoka katika usingizi wake. Kitoka katika usingizi wako, tauhid, alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur. Tauhid ndicho kitu cha kwanza kabisa ambacho Muislamu akipewa riziki ya Allah akitaka kula, tauhid, bismillah.
Anasema bismillah, ambayo ndani yake kuna tauhidul uluhiyya. Tauhid ndicho kitu cha mwanzo kabisa ambacho anakisema Muislamu kabla hajalala na ni cha mwisho, kwa sababu amuombe Allah tabaraka wa taala, bismika Allahumma amutu wa ahya, au Allahumma bismika amutu wa ahya. Tauhid. Tauhid, ndugu zangu Waislamu, ndicho kitu ambacho ni cha mwisho mtu akitoka hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye kauli yake ya mwisho itakuwa la ilaha illa Allah, ambayo ni tauhid, na hiyo ni kalimatu tauhid, ataingia peponi. Tunasikia haya mambo kila wakati. Tauhid ndicho kitu cha kwanza ambacho kitamfaa Muislamu katika kaburi. Akiingizwa kaburini tu, malaika wanakuja, malaika wawili, mmoja anaitwa Munkar na mwingine anaitwa Nakir. Wewe sikia hilo jina Munkar, mwakuchezea huyo mwenyewe anaitwa nani? Munkar, na yule mwingine anaitwa Nakir. Kwa nini? Hujawahi kuona viumbe kama hao, lakini siku hiyo utakwenda kukuona. Watakuuliza nini? Watakuuliza tauhid. Maswali mangapi? Maswali matatu. La kwanza, man rabbuka; la pili, ma dinuka; la tatu, man nabiyuka. Tauhid, maswali matatu, hakuna zaidi ya matatu. Yale mengine ni ile kufundisha watoto wazoee, wama imamuka, wama kiblatuka, wama ikhwanuka, wama akhawatuka. Hayo yote ni ya kuongezea ongezea, lakini tauhid ndicho kitu mtu atakwenda kuulizwa kaburini. Tauhid ndilo jambo ambalo mtu ataingia nalo peponi wakati atakapokuwa shafaulu, aambiwa janna yako ni hii, pepo yako ni hii. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kwa hivyo tauhidi ni muhimu sana. Jua yote utakayojua, mtoto wako mpeleke utakapompeleka, kama hukumpeleka madrasa tauhidi, shauri yako, ajue nahau juu na chini na balagha mpaka kilele cha balagha na swarfa na mambo mengine na fikihi na mambo yapi. Ikiwa hajui tauhidi, fikihi peke yake, ingawa fikihi ni elimu muhimu sana, lakini fikihi ya kwanza ni tauhid. Imamu Abu Hanifa rahimahullah, kitabu chake cha kwanza alichokitunga ni cha tauhid, lakini amekiita kwa jina la fikhi, akakiita al-fiqhul akbar, fikhu kubwa. Fikhu kubwa ni fikhi gani? Fikhi ya tauhid. Kwa hivyo tumesoma msingi wa kwanza na msingi wa pili, na inshallah darasa litakalokuja tutamalizia pale patakapobakia ambapo hatujafika katika alqawaidul arba. Tunakumbusha tu kwamba msingi wa kwanza, makafiri waliopigwa vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanajua Allah ndiye anayeumba, ndiye anayeruzuku, ndiye anayepeleka mambo yote fi samai wa fil ardh, lakini hilo halikuwaingiza katika Uislamu. Na msingi wa pili ni kwamba wale wenye kuabudu mizimu na makaburi na mengineyo, si kwamba wanaamini kwamba wale wanaoabudu na kuwaomba watawajibu. Wanajua hawawajibu, lakini wanasema sisi tunatafuta kurba na tunatafuta shafaa, kuwa karibu na Allah, na kisha hawa mabwana watatuombea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunasimama hapo mpaka katika majlis itakayokuja bimashiati llahi subhanahu wa taala. Mbele yangu kuna mashekhe wawili, Shekhe Muhammad Ali ambaye ni khatibu wa Masjid Imam Masjid Umm Kulthum kule Kizingo na misikiti mingine ndani ya mji wetu, jazakallahu khaira, tunatambua juhudi zake. Na hapa vile vile shekhe wetu mlezi wetu Fadhilati Sheikh Ali Bahero, na wapa nafasi hii na wao wajalize pale palipopungua na kurekebisha pale tulipoteleza. Billahi tawfik, jazakumullahu khaira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Naam, kama alivyoambiwa na mashekhe zangu niwasalimie na kufuata amri zao, na siwezi kuvunja amri zao wala kauli zao, ni kuamrisha tu na mimi ninafuata. Kwa hivyo Sheikh Ali na Sheikh Sharifu hapa anaambia wasalimie, na mimi nafurahi na nishakuja sana Masjid Rahma, baadhi wengine wananifahamu. Alhamdulillah, salimia, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri tumepata faida kubwa sana. Wallahi laita ikawa inaendelea Sheikh, lakini alivyopanga ni vile alivyopanga. Inshallah na wiki ijayo tutakuwa naye inshallah. Tutajitahidi na sisi tufike mapema, tutoke kabla ile jami. Milango la kuongezea tu nasaha, ndugu zangu, mashekhe zetu watupa nasaha nyingi sana, tu ni wenye kuzifanyia kazi sawa, hasa katika mwezi huu na nje ya mwezi baada ya Ramadhani, tuwe ni wenye kupata vikao kama hivi vya kheri. Kwanza halakati kama hizi, wewe fanya utakavyofanya, lakini jipange kwenye halaka, kwenye durus, usikose. Uende kawa katika ujana kusoma, lakini sasa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uhai mpaka leo, una pumzi na una afya yako, usikose kuhudhuria, kwani ni masaa mangapi kupata kheri kama hii? Umekaa katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dunia kama tunavyosema mashekhe itaisha. Mbio zako zote, kaa jioni, fanya hesabu yako kabla hujalala, umefanya lipi la maana, na umekwenda mbio na hayakuisha, kesho hayaraukia tena, na kesho kutwa araukia tena. Kama mzee mmoja aliposema, hii dunia ni kama tairi, wewe sukuma tu mpaka utakapojaliwa, na wengine ikija atasukuma, hakuna atakayefika mwisho hapa. Kwa hivyo tujitahidini inshallah. Nafurahi pia kuona vijana wengi sana katika halaka kama hizi na durusi. Alhamdulillah, jambo la kufurahisha, ingawa watu wazima wazee wetu wako, lakini ukionga majority naona ni vijana. Jambo la kufurahisha kwa watu waweza kukaa kama hapa tukafaidika. Kwa hivyo inshallah tuko pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah. Mwenyezi Mungu amjaze khair Sheikhuna Al-Fadhil Sharif, amjaze khairi vile vile mgeni wetu aliyetuvamia ghafla, lakini pia amekuja kwake kwa sababu maduati huwa wajuana, na daia yoyote akienda popote ameenda kwa mwenzake. Sisi tunamkaribisha wakati wote, na siku nyingine hasa tutamwachia nafasi hapa pia tustafidi kwake. Maratibu wetu ni maratibu wenye bidii ya kutaka kujua dini yao, na uhakika wapenda sana mashekhe, na ndipo katika kila Ramadhani tumewapangia mashekhe tofauti tofauti. Hivi walikuwa wanahamu kuona wewe mgeni, kwa kuwa pengine utachukua muda, lakini alhamdulillah pia hatukutaka kukufanyia uvamizi wa ghafla bila maandalizi, lakini akipenda Mwenyezi Mungu tutakualika rasmi, hata kama ni kwa khutba ya Ijumaa, uje uzungumze na wenzako katika maratibu wetu. Karibu sana katika Masjid Rahma, jazakallahu khair. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwenye dakika mbili tatu zilizobaki kwenye mada ambao al-akh Sheikh Al-Fadhil Sharif ameiangazia kupitia kwenye kitabu hiki Sharhul Qawaid Al-Arba, mimi ningependa kuchangia kitu kimoja. Kuna jambo aliloanza nalo Mwenyezi Mungu, kuna jambo aliloanza nalo Mungu. Mungu kuna jambo la kwanza aliloanza nalo kuliamrisha, kuna na jambo la kwanza aloanza nalo kulikataza. Kwa hivyo itakuwa la kwanza alilolianza Mungu kuliamrisha Huwa hana haki mwanadamu kuanza kwa lingine lolote kinyume na lile la kwanza aliloliamrisha Mungu, na la kwanza alilolikataza Mwenyezi Mungu, hana haki mwanadamu kwenda kwenye kukataza lingine lolote kinyume na vile alilokataza nalo mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma huwa awwalu shay'in amara Allahu bihi, ni kitu gani cha kwanza alichokiamrisha Mwenyezi Mungu? Vitabu vyetu vinasema awwalu shay'in amara Allahu bihi at-tauhid, kitu cha kwanza alichokiamrisha Mwenyezi Mungu ni tauhidi, kumpwekesha Mungu. Kwa hivyo huna haki akuanza kwa lingine lolote lisilokuwa amri ya Mungu ya tauhidi. Unaweza kusema kana wakati tulio nao utasikia kuna makundi, baadhi ya makundi wana dawa ya kuleta ukhalifa katika dunia, kuleta ukhalifa katika dunia. Je, tutalichanguliza la kupigania khalifa mmoja kwa dunia nzima na tuiweke nyuma kitu kinachoitwa tauhidi? La. Itakuwaje? Itakuwa kwa nini? Kwa sababu ukianza na aliloanza nalo Mungu, mengine yatakuja. Huwezi kusema tachanguliza la kupigania khalifa dunia, dunia nzima tuwe na khalifa mmoja, na huku iwe inapuuzwa tauhidi. Tauhidi ukianza nayo ndiyo itakupa msukumo ya mengine. Waman takun quwwatul imani nasirahu fa a'dhamu lhatbi hayyinun hina yastadimu innal aqidata niddun lilhayati fa in dhaat fa kullu hayatin ba'daha adamu. Waman takun quwwatul imani nasira, yule ambaye nguvu za imani ndiyo ngome yake. Na huwezi kuwa na nguvu za imani ikiwa huna aqida, huna kifungo cha kukufunga na Mungu mmoja, huna kifungo cha kukufunga usiende kwa miungu mingine. Sasa mwenye nguvu za imani, waman takun quwwatul imani nasirahu, ule ambaye nguvu za imani ndiyo ngome yake, angalia natija, fa a'dhamul hatbi, matatizo makubwa, hayyinun, huwa mepesi kwake, hina yastadimu, wakati anaposongana. Kwa nini? Innal aqidata niddun lilhayati, aqida ndiyo badali pekee ya mwanadamu. Fa in dhaat, akida ikiondoka, fa kullu hayatin ba'daha adamu, maisha yote hukosekana. Hana maisha alokosa akida. Maisha ni ya mtu mwenye kifungo cha akida ambao ni tauhid. Angalia hata katika kufaulu, wenye kusema sema alfauzu yurja tahta dhilli aqidatin tastasghiru dunya ladai albasai. Alfauzu, kufaulu, alfauzu yurja, kufaulu hutarajiwa, tahta dhilli aqidatin, chini ya kivuli cha aqida. Tastasghiru dunya, hii dunia huwa ndogo kwako, ladai albasai, mbele ya matatizo. Kwa maana mtu mwenye aqida, mtu mwenye tauhid, mtu mwenye kifungo thabiti cha Mola wake, basi matatizo yote katika dunia kwake ni mepesi kabisa, huwa hababaiki. Kwa nini? Kwa sababu ana kifungo cha kihakika. Kwa hivyo hili ndilo la mwanzo la kuweza kuleta mengi sana. Bila ya akida huwezi hata ukenda mbio namna gani, hata ukafanya michemko namna gani, hata mukafanya maandamano yake namna gani, hata mukatoka barabarani kinamna gani, maadamu katika moyo hakuna kifungo cha Mungu, hakuna tauhid, hakuna wahdaniyatullah, hakuna upwekeshaji wa kumpwekesha Mungu, utarudi barabarani, utafeli barabarani.
Limadha? Angalia, hata alkhilafa lam yaqul Llahu tabaraka wa taala inna Allaha la yaghfiru an la takuna alkhilafa. Hakusema hivyo, wala hakusema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liiqamati alkhilafa. Madha qal? Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Wa madha qal? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Kwa hivyo at-tauhidu awalan. Muhammad Jamil Zainu katika kitabu chake kizuri sana cha tauhid anakita Rasailu Tawjihatul Islamia, Rasailu Tawjihatul Islamia kama ma islahi alfardi wal mujtama hakadha, ambao kina juzuu 3 hichi kitabu. Aliulizwa swala, ahakimiyatun awalan amil aqida, je, utawala wa Kiislamu mwanzo ama tauhid? Wallahi, na huu ni mmoja kati ya wasomi wakubwa sana. Muhammad Jamil Zainu ni msomi mkubwa sana, msomi wa ulimwengu kwa wakati tulionao. Sasa angalia, aliulizwa ili swala, ahakimiyatun awalan amil aqida, utawala kwanza, utawala kama ni utawala wa Kiislamu, ukhalifa mwanzo ama aqida? Billahi, jibu lake asema tauhidi mwanzo, aqida mwanzo, kwa sababu aqida ndiyo ambao itakupa michemko. Kwa sababu sikilizeni ndugu zangu, shirki ni kinyume na aqida. Sasa ukiwa ni mushrik, tukitangamana sisi twataka bendera ya Kiislamu mfano, intabi, ni somo moja muhimu sana. Mathalan tumeungana twataka serikali ya Kiislamu. Sasa katika ule muungano wetu kuna watu wa tauhidi, bila shaka watu wa tauhidi ni wachache. Kuna watu ambao wako kwenye nkao, watu wa kuabudu miti. Kwenye nkao kuna wenye kuabudu watu. Kwenye nkao kuna wenye kuabudu majini, maanake ibada ya majini nao imeshamiri. Kwenye nkao kuna watu wenye kuabudu marohani, kuna watu wenye kuabudu tu maeneo. Unajua kuna watu waabudu maeneo, kuna maeneo fulani ukipita unakuwa attention fulani, unakauka hapo kana kuna watu wako. Sasa hebu niambie, mtanganyiko wote huu ambao hauna usafi wa akida moja, hauna usafi wa tauhidi moja, twenda kwenye lengo la kuleta mahakama ya sharia duniani. Wakati wa safari yetu sisi tutapita pahala pa miti kana mibuyu. Tukipita mibuyuni tutata kikundi pale, kwa sababu Mungu wao wa uko mbuyuni hapo atakachankao. Kwenye safari tukipita kwenye makaburi tutata watu hapo, kwa sababu kuna watu wanyenyekevu kwa makaburi. Wala usipate nshtuko ukiambiwa watu waabudu makaburi, useme kwamba kwa hapana watu wanaabudu makaburi kabisa. Sasa tukitangamana tu, hakuna tauhidi, twendeni tu, watabaki wachache sana. Lidhalika, angalia hao wachache wenye akida ya kisawasawa hushinda wengi washirikina. Na siku zote ushindi uko kwenye kuthubutu kwenye usawa, kuthubutu kwenye usawa. Dini ya kihakika si dini ya kubahatisha. Tumemuweka Mungu wetu mbele, ndiye tunaoitetea dini yake. Alotupa ahadi, mukinusuru dini tawanusuru, mukinusuru dini tawapa ushindi. Utoke kwa moyo huo, ukirudi utarudi na ushindi. Lakini utoke nkebe mtupu, huna kusi, huna kaskazi, hukusoma chochote, kukitokea matatizo tu, pengine swala, mara muko katika kichaka huko, mara itoke swalatul khof, lazima tuswali swalatul khof kwa sababu hapa maeneo ya adui. Kutafutwa imamu hakuna, hakuna imamu.
Au kinchanguliza imamu atakuwa ni imamu tu wa kawaida, ni adhuhuri ya kupigisha rakaa nne na awastau stau sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami salah. Waswali kama namna tunavyoswali msikitini. Hamujamalizwa? Hamujamalizwa, mutamalizwa na swala zenu. Kwa nini? Kwa sababu viongozi watupu. Ndipo pale tulipopiga kelele na tupiga kelele, elimu, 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 hatukuwa wapumbavu, hatukuwa wajinga. Ile ndramani tulikuwa tukiiona, huendi pahala popote bila elimu. Huwezi kuanza jambo lolote bila elimu. Na wallahi billahi tallahi, ulimwengu unatupa ushuhuda, pahala popote ukienda kimbirimifu bila elimu, tarudi ndiani na lile jambo halifaulu. Kuna jambo la Mungu kuanguka, hata kwa watu mahesabu, hata kwa watu wapige, la Mungu halianguki. La Mungu kuanguka kuonyesha kushindwa, na Mungu hushindwa. Lakini kwa kuwa system yenu ni mbovu, hamukuanda kwa aliloanda nalo Mungu. Na fikirieni sana, Mwenyezi Mungu asema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Alianza kwa tauhid. Jua, huwezi kujua bila kusoma. Kwa hivyo ina maana changuliza kusoma, kisomo kikuongoze kwenye mambo, kwa sababu kisomo kitaweza kusema hapa tuketi, hapa tusiketi, hapa twende, hapa tusiende, hapa tulale, hapa tusilale. Kisomo. Lakini ikiwa mvalulu wachupu mmosi tu wa ujinga tu, itakuwa mambo kimbirimifu. Ni hawa ataingia aswalishe wachu wa muandamekana aliyoko msikitini, adui kule humwangalia tu, wakipiga sijida hanuki mtu, wataangushwa wote hapo kwenye sijida. Nini? Kwa sababu wachu ambao hawakusoma. Liate hilo, mambo ni mengi sana. Kuna point nyingine muhimu sana, mambo ni mengi, hichi kitabu ni kizuri sana. Kuna watu kosa la mwana wa mwalimu hulifanya ni ishu katika dunia hii. Yaani mwana wa mwalimu lao atakosea, pengine Mungu asiwajalie, na waliopata mitihani hiyo Mwenyezi Mungu awarudishe kwenye usawa. Pengine awe ni mtu wa kuvuta bangi, ni mtu wa maskani, ni mtu mkora nini, lakini awe mwana wa shekhe, itakuwa ni ishu kubwa hiyo. Na suala kwamba kwa nini iwe ishu kubwa? Kwa nini? Maana kama nkejeli la mwana kuharibika mbele ya mtu mwema, hintarehe khalfia iko tena, khalfia iko avana valoharibika mbele ya vachu wema, hata kina Sheikh Sharifu ama Bahero ama mashekhe wengine hapo. Mtume kama hu Mtume Nuhu, Mtume Nuhu mwanawe ni ule alitoka katika dira na uko chini ya mtu mwema. Na angalia, kuna rekodi katika Qur'ani ya kejeli ya kukejeliwa Nuhu. Alikuwa na dawa gani afanye, ana nini la kunena? Angalia vanave walivyo, mbwa kunena yambo, mbwa kuhutubu ule, mbwa kutoa darasa. Nini? Mbona si wa kuhutubu, si wa kutoa darasa? Mwanao avuta bangi kweli kweli. Wallahi akili zako zina chundu, akili zako zina chundu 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 chundu. Na akili siku zote zikiwa na chundu huleta tabu, kwa sababu upepo ukipiga hupiga kwenye chundu zako, huzidi kuwa na kishaa. Si ishu hiyo. Ashaddu nnasi balaan al-anbiya, vachu venye balaa mitihani mikubwa manabii. Ndivyo kina Nuhu, vana wao mwanawe mmoja akawa mkora, Nuhu mwenyewe mwema. Isitoshe Nuhu mwema, mke wake mkora. Luti mwema, mke wake mkora. Sio kwamba kuwa ni utisho nikitaja lugha hii. Kuasi maadili ya Mungu si uhuni tu, kuasi maadili ya Mungu si ukora. Mungu alitupigia mfano, lakini mfano tuliopata Qur'ani, Si mfano wa lawama za Mungu kumlaumu Luti na Nuhu kwa kuwa ini vachu vema mmevakilisha mulipeleke gurudumu langu, lakini vake venyu wenyewe nini, dawa gani mnazozifanya? Hebu vachu na varudi kwenye kusoma ili hizi chundu zipate kudhibika dhibika. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin. Angalia hata sifa, hakunena Mungu kanata, walikuwa wote wawili katika miongoni mwa waja wema. Isitajwe wema ikatoja kejeli kwa kuwa mvema vake vavo mvaovu. Haiendi hivyo mambo, hesabu zetu ni hesabu mbovu kwelikweli za akhiri zamani. Kanata tahta abdaini min ibadina salihin. Hii nkana aya kuvachakasa hawa hawana kejeli wala kwa watu haiuniishu kwa nini mitume, lakini wake zao wahalifu. Lakini hebu niambie, mke wangu Mwenyezi Mungu asinijalie wala asijalie Waislamu awe mukhalifu, kutakalika kwenye michaa itakuingilika Juma hapa kuja kuhutubu hapa, takuwa hapa ni ishu neno tu neno, angalia hutubu atuifanya nkali mke wake hivi, mke wake ni tayari wafanya dhambi wewe kwa kusengenya, hutafuti njia ya kurekebisha. Lakini nataka kuwepa picha na fikihi ya Qur'ani namna inavyoongoza kwa hili somo la tauhid. Kosa la mwana mwema haliwini ishu ya kejeli ya mwema, wema ubaki pale pale. Lakini angalia na jinsi picha tulipopewa katika Qur'an. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihin. Akachaya ule uovu wake na Mungu akawapatiliza. Fakhanatahuma, wakafanya khiana, kufanya khiana kuwafanyia waume zao. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, haikuwatosheleza wao wawili kwa Mungu chochote, kwa kuwa juu ya kuwa tumefanya ukora wa kuwakhalifu waume zetu wema, basi Mungu taangalia matoa waja wake wema, sisi hatuadhibu. Hapana. Waqila dkhulan nara maa dakhilin, wakaambiwa ingieni motoni pamoja na wenye kuingia motoni. Luti na Nuhu safi kwetu, na akaendelea na dawa kama kawaida, na nyinyi waovu, wala haliharibiki jina la Nuhu la Luti kwa sababu ya uovu wa wachu wa Luti na uovu wa mke wa Luti. Au vipi hapo jamani? Nafikiri mmenifahamu. Hii darasa ni darasa nzito sana. Hivi sasa kuna watu hucha kikwechu hucha huogopa kuzaa mwana kumwisha Luti. Basi Luti hii, Luti maana yake mbasha, Luti maana yake nshoga, Luti katika watu wa LG. Ncheni Mungu. Luti ni jina katika majina wa mitume walochaguliwa na Mwenyezi Mungu, aloridhika Mungu kumchegua, ajua nani nifai kumchegua. Kuna watu hucha kuvaicha wana wao Luti. Sasa Luti alikuwa anakosa? Si ule ndiye Luti? Qur'ani inasema hawa mwarembo wangu, haulai banati hunna atharu lakum, hawa warembo wangu, banati wangu, mtwahara kwenu tu, mcheni Mungu, msiniudhi mimi mbele ya wageni wangu. Alisi kadhalik, mbona alisema haulai banati? Kwa kuwa yeye alikuwa ni twahara safi, hakuweza kupatilizwa sisi kumuona Luti ni muovu. Hatia ilikuwa wachu wake mvaovu walikuwa mabasha na mashoga, wala mke wake alikuwa na khiana ya kidini, basi tukampaka matope mtu mwema. Sisi tufanyavyo sivyo. Tumeelewana? Lakini angalia na kwenye cha Mungu, wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun, ndio wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amali Wanajini min alqaumi dhalimin. Hawa mvavili walikuwa wahuni wakora na waume zao ni wema. Uovu wao haukuchefua wema wa hawa, wala hawa haikuwa nkejeli katika dunia kwa sababu ya uovu wa wake zao. Na Nuhu mwanawe haikuwa ni ishu ya uovu wa baba, baba alibaki mwema vile vile na mwana akawa. Lakini angalia kwenye imani, Firauna ni muovu, lakini angalia mke wake mwema. Pale pale ule akacheswa na uovu wake na huyu akabaki kwa wema wake, wala haikuwa ni kejeli tukarekodiwa katika Qur'ani. Mwanamke wa Maryam mwanamke wa Firauna huyu, yeye akawa amekaa na mtu ambaye hudai uungu. Sasa ikawa kejeli kwa huyu mwanamama kwa sababu mumewe ni nani? Hebu tuendeni kwa uadilifu sana sisi watu wa zama za sasa. Mwalimu akiwa na mwana, mwana akiwa na mtihani, hapo ndipo pahala pa mitihani mikubwa aliyoitaja Mtume kwamba mitihani mikubwa kwa manabii, kisha kwa mfano, kisha kwa mfano, thumma al-amthal fal-amthal, maduati na waingie hapo ili kutestiwa imani zao na misimamo yao katika dini. Lakini sio kwa ule si mwandami tena mimi, ule sinsikilizi tena, ule sendikamu hata kusikiza hotuba yake. Kwa nini? Mwangalie mwanawe, humuoni mwanawe, una jambo gani la kunena? Hawa wachu wa karne tulizonazo wafaa kupiga magoti chini kwanza, wasomeshwe maadili na wasomeshwe sulukiyat, wasomeshwe akhlaq, wasomeshwe tarbia, kisha ndipo ingie katika mawanja kutaka mambo mengine ambao huwezi kuyapata bila kuandama mikono kama hiyo. Mumenielewa vizuri? Hata nisimame hapa, maneno ni bahari. Ndio niauhumiza kwamba kama alivyowahimiza shekhe wetu mgeni wetu, fuatilieni durusi, fuatilieni vitabu. Nina hakika atakapofika hatafika karibu, na tutastafidi kwa mambo mengi hapa. Ikiwa ni kudondoa faida tulizozipata, tutaweza kuadhiniwa hapa, alaysa kadhalik? Mambo ni mengi, lakini hayo mengi tutajua vipi? Mengi tutajua kwa kuwa karibu na mashekhe. Kuweni karibu na mashekhe, kuweni karibu na wasomi. Wachaneni na hizi fikra potofu za watu kutenganisha watu na washekhe na kutenganisha watu na wasomi. Siku zote adui hafikiwi jambo lake mpaka kwanza siasa ziwe ni kutenga watu na wasomi wao. Hapo ndipo atapata nafasi nzuri akuweza kuwakabidhi, kwa sababu atawakabidhi wapumbavu watupu ambao hawana misingi wala hawana mabadi yoyote. Mungu awajaze kila la kheri kwa utulivu wenu, na Mwenyezi Mungu afungue vifua vyenu kwa kuifahamu dini, na Mwenyezi Mungu awape taufiki kwa kila ambalo litakuwa maslahi kwako katika dunia na katika akhera. Na Mwenyezi Mungu sote atupe saada, na saada ni kutupa furaha ya duniani na furaha ya kesho akhera. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Allahumma ihdina wahdi awladana wa awlada jami'il muslimin. Allahumma ihdi shababana wa shababa jami'al muslimin. Allahumma habbib ilayhim al-imana wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal-fusuqa wal-isyana waj'alhum min ar-rashidina ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wasahbihi. Kesho ni siku ya Ijumaa, tujeni mapema Ijumaa. Musisahau baada salati al-asri tutakuwa na tafsiri ya suratu Dhuha. Hiyo itaendelea Ijumaa, Jumamosi na Jumapili inshallah. Kwa hivyo tuje tusikose maalumati. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.